Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na Naibu Katibu Mkuu wa wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii inabeba kura za chama chetu cha Mapinduzi kwa zaidi ya 80% kwenye jimbo langu, ikifuatiwa na sekta ya afya. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi niliomba nafasi hii kwa ajili ya kumpongeza sana sana Mheshimiwa na Waziri na naibu wake kwa kazi walioifanya katika jimbo langu, na pia kuwapa shukurani rasmi au maalum kwa ajili ya kuniongezea vijiji katika kata ya Muungano na vijiji katika kata ya Mbawala, ambapo nimeambiwa wiki hii kazi itaanza na itaifanya jimbo langu vijiji 110 nitakuwa nina umeme katika vijiji 89. Ndio maana nasema kura katika jimbo langu kwa kiasi kikubwa zinabebwa na wizara hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri na naibu wake, wamekuja katika mkoa wetu wa Mtwara zaidi ya mara tatu. Namshukuru pia meneja wa mkoa wa Mtwara na mratibu wa REA mkoa wa Mtwara. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Na Mheshimiwa mbunge aliyesema kwamba ahamishwe, kwa kweli tunasema hapana. Kazi wanayoifanya ni kubwa, yale yanayoshindikana wanatupa ufafanuzi, na changamoto ya umeme mkoa wa Mtwara wametuambia tatizo ni nini na kwamba njia za utatuzi zipo na zinafanyiwa
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, Mheshimiwa Hawa Ghasia, kanuni
kazi. Tuna imani kabisa.
Kuhusu utaratibu.
inayovunjwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, mzungumzaji anayezungumza
Kanuni inayovunjwa kwanza.
64, Mheshimiwa Naibu Spika.
64 ngapi? Ili niwe nasoma hapa wakati unazungumza.
64 1. 64 1, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mafuta, 64(1) ni ndefu. Ipi aliyovunja Mheshimiwa Hawa Ghasia?
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kwa kanuni ya 64 kwamba mzungumzaji anayezungumza anazungumza, anajaribu kupotosha bunge, anatoa taarifa za uongo. Mimi nilipozungumza nimesema kwamba injinia ambaye ndiye anasimamia kutoa taarifa kumpa meneja wa TANESCO wa mkoa ndiye ambaye nilikuwa nimemwomba waziri nikiwa nachangia ahamishwe Mtwara kwa sababu anatoa taarifa za uongo. Mheshimiwa Hawa Ghasia anapozungumza anasema Mheshimiwa mbunge anazungumza juu ya meneja. Sijasema juu ya meneja hapa. Kwa hiyo analipotosha bunge. Naomba mheshimiwa nimpe taarifa mzungumzaji hiyo.
Unaona Mheshimiwa mbunge, ndio maana wakati wote nilikuwa nakuzuia kwa sababu hapa umechanganya mambo mpaka hueleweki unataka nini. Anasema uongo kwa maana ya kwamba huyo aliyesema, wewe uliyesema ahamishwe asihamishwe tena, abaki hapo hapo.
Mheshimiwa Naibu Spika, niliyosema ahamishwe ni injinia, sio meneja kama anavyosema Mheshimiwa Hawa Ghasia hapa.
Sasa wao wanawasifia wote, ndio maana wewe hoja yako wewe ulimaliza na wao hawakusimama kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo juu ya mtu. Wao wamesema meneja wa TANESCO, injinia wa TANESCO wanafanya kazi vizuri. Meneja hawezi kufanya kazi peke yake bila injinia. Sasa wao wanasema wote TANESCO Mtwara wanafanya vizuri, wewe umetaja mmoja wapo asiondoke.
Mheshimiwa,
Sasa ngoja sasa, kanuni sasa iliyovunjwa kwenye hilo ni ipi?
kanuni ni kwamba ni kusema uongo, kwa sababu Mheshimiwa Hawa Ghasia anasema uongo kwamba mimi nimesema meneja ahamishwe. Sikusema meneja ahamishwe, nimesema ambaye anapaswa kuhamishwa ni injinia wa TANESCO mkoa wa Mtwara ambaye ndio kakaa muda mrefu Mtwara. Yeye anasema mbunge aliyozungumza.
Haya, Mheshimiwa Mafuta, umeshasikika, umeshasikika.
Yes, asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, umesema injinia ndio asihame au meneja ndio asihame au wote TANESCO asihame?
Mheshimiwa, huyo meneja wa TANESCO mkoa wa Mtwara ni injinia. Sasa na kuna mainjinia wengi. Sasa bila kuspecify kutaja jina, unaweza tunazungumzia maisha ya watu. Unaweza ukaenda kumchukulia mtu hatua kwa sababu hakuna jina lililotajwa. Sasa hata huyo Mheshimiwa Kalemani atataja lipi? Lakini mimi ninachosema ni kwamba tunawapongeza. Changamoto hatukatai zipo, lakini changamoto zilizoko ni nje ya uwezo wao na serikali pia inazifanyia kazi. Kwa hiyo huyo kutaja tu injinia, injinia ni yupi? Ameshindwa kumtaja. Mainjinia pale TANESCO wako wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa serikali kumpongeza Mheshimiwa Waziri, kumpongeza naibu waziri, kumpongeza katibu mkuu Kumpongeza Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu, kwa kweli nishati hasa umeme TANESCO REA vijijini, Mheshimiwa, kazi imefanyika na kura kwa zaidi ya 80% zitatoka huko.
Asante sana. Sasa nadhani Mheshimiwa Waziri au Naibu Waziri, kwa sababu ndio zamu yenu inakuja. Mheshimiwa Mafuta nadhani anazungumzia injinia wa mkoa. Mimi sijui kama huwa kuna cheo cha injinia wa mkoa, lakini ndo maelezo yake hapa. Anataka injinia wa mkoa ndio aondoke. Sasa sijui kama hizi sifa anapewa mtu ambaye ni tofauti na huyo injinia wa mkoa kwamba ndo anayesimamia, sifahamu, lakini nadhani hoja yake iko hapo. Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, alafu Mheshimiwa mtoa hoja ajiandae. Mheshimiwa.